Ongea na Watanzania. Karibu sana rais wangu.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI akimkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumza na Watanzania. Mheshimiwa Rais, karibu.
Mnasema nakanyaga nini? Mafuta. Kigamboni oye! Kigamboni safi. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna Wanyamwezi hapa. Mwangaruka baba abana bamayo. Mlemhola kukaya mhola. Na watani zangu Wazalamu wapo. Na kweli nimeona mambo safi. Nimemwona na mbunge aliyekuwa anakwenda kutoa zawadi hapa. Nikaona hii ni type ya Wanyamwezi waliokimbilia kuwa Wazalamu. Asanteni sana. Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, waheshimiwa mawaziri wengine mlioko hapa pamoja na manaibu waziri, Mheshimiwa Ndungulile mbunge wa hapa na naibu waziri wa afya, Mheshimiwa Paulo Makonda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Lasi na viongozi wa wilaya mbalimbali katika mikoa hii wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Sara Msafiri mkuu wa wilaya ya Kigamboni pamoja na watendaji wote katika wilaya hii ya Kigamboni, waheshimiwa wabunge wengine mliopo, mstahiki meya na waheshimiwa madiwani wa wilaya hii ya Kigamboni, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini mliopo hapa, nashukuru sana kwa dua na sala zenu. Waheshimiwa sana wazee wa Dar es Salaam, waheshimiwa wageni wengine waalikwa, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba wetu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na uongozi wa wilaya hii ya Kigamboni, kinga ya moyo wa Dar es Salaam, kinga ya mboni ya Dar es Salaam. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Kigamboni kwa kuweza kunikaribisha ili nije nishiriki nanyi katika siku hii muhimu sana ya maendeleo ya wilaya hii. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba kasi ya ukuaji na idadi na hasa katika jiji la Dar es Salaam inaifanya jiji la Dar es Salaam liwe miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi sana. Kwa sasa hivi jiji letu la Dar es Salaam linakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 5. Lakini kwa utafiti uliofanyika, itakapofika mwaka wa 2030 jiji la Dar es Salaam litakuwa miongoni mwa majiji matano katika Afrika yatakayokuwa na idadi ya watu wengi sana, ambayo yanajulikana kama mega cities kwa idadi katika barani Afrika.
Yakiungana na jiji la Cairo, Lagos, Kinshasa, Rwanda na Johannesburg. Inakadiriwa itakuwa na zaidi ya watu milioni 10. Ni kwa kuzingatia hilo, ndugu zangu wananchi wa Kigamboni na wa Dar es Salaam, mwaka 2016 serikali ilianzisha wilaya mpya 6 zikiwemo 2 katika jiji hili ambapo ni Kigamboni na Ubungo. Wilaya nyingine zilizoanzishwa mwaka 2016 ni pamoja na Kibiti, Malinyi, Songwe na Tanganyika. Lengo la kufanya hivyo ni kusogeza mamlaka ya serikali pamoja na huduma muhimu kwa wananchi. Hivyo basi leo ndugu zangu, nimefurahi sana kufika hapa Kigamboni kuzindua majengo mapya katika wilaya hii ya Kigamboni. Ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya manispaa. Lakini pia hata hospitali ya wilaya ya Kigamboni nayo nimeambiwa iko kwenye hatua za mwisho. Napenda nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuwapongeza wote waliohusika katika kukamilisha miradi hii, wakiwemo TBA ambao wameshiriki kikamilifu katika ujenzi wa miradi hii. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Kama ilivyokusudiwa, ni matumaini yangu kuwa kukamilika kwa ofisi hizi, ofisi ya mkuu wa wilaya iliyogharimu shilingi bilioni 1.6 na ofisi ya manispaa iliyogharimu bilioni 5.2 kutasaidia kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pia kutaongeza hamasa ya kazi kwa watumishi wa wilaya hii mpya. Na kwa sasa nina matumaini makubwa sasa wilaya hii inaenda kwa kasi sana. Ndugu zangu, kwa taarifa nilizonazo, tangu mwaka 2016 ofisi za wakuu wa mikoa 4 zimekamilika: Njombe, Songwe, Dodoma na Geita. Na nyumba za makatibu tawala 3, Simiyu, Njombe na Songwe zimejengwa. Aidha, nyumba nyingine 4 za wakuu wa mikoa Simiyu, Mwanza, Njombe na Songwe zipo kwenye hatua ya ukamilishaji. Zaidi ya hapo, katika kipindi hicho ofisi za wilaya 12 na nyumba za wakuu wa wilaya 4 zimejengwa. Na hali kadhalika nyumba 5 za makatibu tawala zinaendelea kujengwa. Miradi hii yote kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri imegharimu shilingi bilioni 33. Sambamba na hayo, kiasi cha shilingi bilioni 134 kinatumika hivi sasa kujenga ofisi 70 za halmashauri, ambapo mpaka sasa majengo 13 tayari yamekamilika. Hongereni sana TAMISEMI, hongereni sana watendaji wote walioshiriki katika kuzifanya kazi hii. Uanzishwaji wa mamlaka ya utawala unakwenda sambamba na uimarishaji wa miundombinu pamoja na uboreshaji wa huduma za jamii katika maeneo husika, ikiwemo barabara, umeme, maji, elimu, afya. Mathalani, kama walivyozungumza walionitangulia, tangu kuanzishwa kwa wilaya hii ya Kigamboni, serikali imejenga hospitali mpya ya wilaya ambayo nayo iko kwenye hatua za mwisho, imegharimu bilioni 1.5. Lakini pia vituo viwili vya afya vya Mji Mwema na Kimbiji kwa takribani kwa shilingi milioni 900. Kwa sababu naibu waziri wa afya yuko hapa, ninakuagiza Mheshimiwa naibu waziri, ile hospitali kwa vile iko kwenye hatua za mwisho za kukamilika, hakikisha madawa, madaktari na vitu vingine vyote vinapelekwa humo ndani ili kusudi wananchi wa Kigamboni waanze kupata huduma pale. Nitasikitika sana kama hili halitafanyika wakati wewe ndio msimamizi pale wizarani. Nataka siku nyingine nitakapokuja huku kwa kuvamia pale hospitalini nikute aspirini zipo, panado zipo, sindano zipo, madawa mengine yapo, madaktari wawepo, kila kitu kiwepo, ili lengo la kuanzisha hospitali hiyo na kuijenga kwa gharama ya bilioni 1.5 iweze kukamilika katika wilaya hii mpya ya Kigamboni. Wilaya hii kwa sasa hivi naambiwa ina zaidi ya watu 350,000. Lakini ni ukweli usiopingika, kwenye master plan ya jiji la Dar es Salaam huku ndiko kitovu, na ndiyo ilikuwa sababu kubwa ya kujengwa daraja la Nyerere, kwa sababu huku ndiko eneo ambalo ni kubwa kwa ajili ya upanuzi wa Dar es Salaam. Na mimi nimekaa Wizara ya Ardhi, ninalifahamu hilo, unless kama master plan imeshabadilishwa. Kwa hiyo hakikisheni hiyo hospitali na huduma zingine zote zinafanyika katika eneo hili ambalo Mheshimiwa mbunge umezungumza. Nilifuta hati ya umiliki wa eneo hili liliwe chini ya serikali, lakini nimeambiwa kwamba bado chini ya umiliki wa Wizara ya Ardhi. Umiliki huo haujarudishwa kwenye manispaa ya Kigamboni. Ninajua mawaziri mko hapa, kamwelezeni waziri mwenzenu wa ardhi, ndani ya wiki moja umiliki huo umesharudi. Ndani ya wiki moja umiliki wa ardhi hii uwe chini ya manispaa ya Kigamboni, ili wananchi wa Kigamboni wapange wanavyotaka wao na ardhi hii. Lakini nitoe wito kwa viongozi wa Kigamboni. Ukubwa wa eneo hili ni heka 750. Isije katokea baada ya kurudishiwa hizo heka mkaanza kuzigawana ninyi. Hapo haki hapo ndipo mtajua kama mko Kigamboni au mko Kisarawe au mko Mkuranga. Ni lazima hii ardhi muitunze. Si ardhi ya viongozi, bali ni ardhi kwa ajili ya maendeleo ya wanakigamboni. Heka 750 ni nyingi mno zikitumika kwa misingi ya maendeleo ya wananchi. Pangeni ninyi wenyewe, mjenge kama ni viwanda. Ninajua katika eneo hilo pia ofisi ya CCM lazima ijengwe humo humo, kwa sababu ndiyo chama tawala. Anyway, ninafahamu mlikuwa mna matatizo na ofisa ardhi wa Kigamboni, sifahamu kama yuko hapa. Ni mtoro, hajafanya kazi karibu miezi mitatu, na alishaandikiwa barua Wizara ya Ardhi kusudi ashughulikiwe. Wizara ya Ardhi bado wanaleta mshahara wake. Ninajua hii message itafika kwao, na huyo mtoro kama ni mtoro akatoroke kabisa moja kwa moja. Sifahamu mkurugenzi, mmeshachukua hatua gani kwa ofisa ardhi huyo ambaye hafanyi kazi? Kwa hiyo katika kushughulikia kurudisha ardhi yenu, shughulikieni pia watendaji ambao wanawachelewesha. Juzi nilikuwa namsikia Mheshimiwa Jafo, mtu mmoja kule Kilosa nafikiri alichana kitabu kitakatifu, na kushukuru umechukua hatua ya kumsimamisha kazi, lakini mimi namfukuza moja kwa moja, muandikie barua ya kuondoka moja kwa moja. Ashinde kesi asishinde, huyo sio mfanyakazi wa serikali. Hatuwezi tukakaa na wafanyakazi wapumbavu katika serikali hii.
Chukua jukumu lako la kumsimamisha kazi, mimi namfukuza. Mwandikie barua ya kumfukuza, ila akitoka huko kwa adhabu atakayoipata atajua mwenyewe atakapoyatafuta maisha. Ndugu zangu, hili nilikuwa nachomekea tu. Lakini kubwa ni kwamba ndugu zangu, mimi nimefurahi kuja hapa Kigamboni. Nimefurahi kuona Kigamboni inaendelea vizuri. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Kigamboni, tumekuja. Tunataka tubadilishe maisha ya eneo hili la Kigamboni. Mmeteseka siku nyingi. Kila siku ni kubeba viazi kupeleka Dar es Salaam. Kila siku ni kubeba minazi kupeleka Dar es Salaam. Tunataka sasa serikali wabebe huku huku Kigamboni. Na ndio maana tumeamua miradi hii kuishughulikia kikamilifu kweli. Ninashukuru jengo la jiji la manispaa limekamilika. Ninashukuru jengo la mkuu wa wilaya limekamilika. Lakini ninavyoona hapa hakuna nyumba za wafanyakazi. Ninafahamu palikuwa na mpango wa kuangalia angalia nyumba za NSSF. Waziri yuko hapa, nina uhakika ameshapanga hiyo mipango. Nataka wafanyakazi, hasa wajumbe wote wa kamati ya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa wilaya. Huwezi ukawa unafanya kazi Kigamboni unakwenda kulala Temeke au Kinondoni. Lazima sasa ndani ya wiki hii muhamie kukaa Kigamboni, ili wananchi wanapowatafuta kwa shida zenu wawakute Kigamboni. Na zile nyumba zilizokuwa za NSSF ni nyumba za serikali. Yale mabloko mlioyatoa muyatoe bure. Kwa hiyo watakaa wafanyakazi hawa kwa mwaka bure, si hapo? Kwa hiyo leo tukimaliza kikao hiki mkawaonyeshe. Hatuwezi tukawa tunakaa na nyumba za NSSF au za wizara ya Mheshimiwa Mhagama hazina watu, wakati wafanyakazi wa wilaya hii mpya hawana mahali pa kukaa, wakati serikali ni moja na wote ni wajumbe wangu wa baraza la mawaziri. Kwa hiyo baada ya hapa hakuna cha kuzungumza, tunauza, tunauziana. Kama kuna matatizo mtanifuata mimi. Kwa hiyo wafanyakazi wote, Mheshimiwa DC najua umenisikia, viongozi wengine wote ya OCD, DSO, DASI, sijui nani nani wa mgambo wa wilaya, sijui nani, mnajuana ninyi. Ndani ya wiki hii mwe mnalala Kigamboni, mnamkia Kigamboni, wake zenu Kigamboni, washikaji wenu Kigamboni, marafiki zenu Kigamboni. Kigamboni oye! Kigamboni oye! Kigamboni oye! Lakini kwa wakati huo huo, Waziri wa TAMISEMI, tafuta bilioni 2. Bilioni 2. Mtafute eneo jirani na ofisi ya mkuu wa wilaya, mahali popote zianze kujengwa hizo nyumba za serikali, ili baadaye watatoka kwenye nyumba huko ziliko za NSSF waje wakae kwenye nyumba zitakazojengwa hapa ndani ya eneo hili. Kigamboni oye! Na kandarasi mtakaye mpa kazi, kama najenga nyumba 10, kama najenga nyumba 20, ndani ya miezi 6 au amemaliza kujenga. Kila kitu kinawezekana kama pesa ipo, mchanga upo, matofali yapo, Mainjinia wapo, kwa nini msubiri mpaka mwaka mzima? Na katika mipango yenu msiweke 10%, kwa sababu leo nilipokuja nimepata harufu mbaya kidogo, na inawezekana mkairekebisha mapema. Mnataka kujenga jengo la mortuary kwenye hospitali ya wilaya. Nasikia mapendekezo na estimate ni milioni 500. Kama ni kweli hiyo mfute haraka, kwa sababu nyumba inayojengwa kwa milioni 500 ni kituo cha afya, na mara nyingi panakuwa na nyumba 6 au 7. Inakuwaje jengo moja lichukue milioni 500? Kama ni kweli, kama ni ndoto, naomba muifute haraka. Kigamboni oye! Kigamboni oye! Wananchi oye! Ndugu zangu, ninafahamu yapo mengine ambayo yamefanyika katika wilaya hii. Kuna ujenzi wa visima vya maji 20 pamoja na tanki la kuhifadhi maji, ninaambiwa nao unaendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 10. Mnajenga pia kituo kikubwa cha kupokea na kupoza umeme pale Dege, ambapo ni zaidi ya megawatts 48 kwa gharama ya shilingi bilioni 26. Kitakapokamilika kitamaliza kabisa tatizo la umeme katika wilaya ya Kigamboni, kwa sababu mahitaji ya sasa hivi katika wilaya ya Kigamboni ni megawatts 25. Mnaoupata ni megawatts 20. Kwa hiyo tumeamua tuweke kituo ambacho kitaweka megawatts 48 ili maendeleo ya viwanda na maendeleo ya wilaya hii ya Kigamboni ambayo yanaenda kwa kasi yaweze kwenda kwa kasi na umeme na upatikanaji wa umeme. Lakini nafahamu kuna ujenzi wa barabara hiyo ya Tungi Kibada kilomita 3.8 kwa gharama ya bilioni 7.6. Hata hivyo natambua ujenzi wa kipande cha barabara kutoka daraja la Nyerere hadi Tungi bado unasuasua. Waziri Jenista uko hapa, mkurugenzi wa NSSF yuko hapa, nina uhakika yupo mkurugenzi ndugu Elio uko hapa. Sasa nisikilizeni, ninafahamu kipande kile cha barabara, kaeni tu, kina urefu wa kilomita 2. Mkandarasi kwa yule aliyekuwa mkurugenzi wa NSSF Profesa Kanyaranyara nafikiri kitu hicho, walisaini mkataba ule kumaliza hizo kipande cha kilomita 2 ambayo itakuwa na njia tatu kwa bilioni 21. Ukigawa bilioni 21 ukachukua kilomita 2 ukazidisha mara tatu, kwa sababu ni njia tatu, maana yake ni kilomita 6. Maana yake kila kilomita moja ya barabara inakuwa bilioni 3.6. Kwa bei hiyo hakuna barabara Tanzania ambayo imeshawahi kujengwa kwa gharama hiyo kubwa. Kilomita moja ijengwe kwa bilioni 3.6. Lakini kandarasi akakaa tena pembeni, nasikia anadai bilioni 36. Sifahamu huo mkataba umewekwaje. Maana yake kila kilomita moja ya barabara inayojengwa hapo itajengwa kwa bilioni 6.
Hakuna barabara yoyote duniani ambayo inajengwa kilomita 1 kwa bilioni 6. Hata China haipo kwa kandarasi anakotoka. Sasa waziri upo, mkurugenzi yupo, nataka ndani ya siku 7 mulimalize hilo tatizo na kandarasi, na kwamba serikali haiko tayari kulipa hata hizo bilioni 36. Baada ya hapo kandarasi asipoamua kufanya kazi kwa mkataba wa mwanzo ambao napo aliwalalia, vyombo vya rushwa na TAKUKURU vianze kushughulika na wote, kuanzia kandarasi mpaka walio saini huo mkataba, ili tuone hiyo barabara ya kujengwa kilomita 1 bilioni 6 iko wapi duniani. Mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi miaka 17, ninafahamu gharama ya barabara kwa kilomita 1, na huu ni wizi. Lakini mkiona ana resist contractor, fukuzeni, tangazeni hiyo tenda kupitia TANROADS, wajenge ile barabara, wasitucheleweshe, halafu yule tutakutana naye mahakamani. Hatuwezi tukavumilia wizi wa namna hii. Na ndiyo maana ndugu zangu, ninawaomba muendelee kuniombea. Haya ndiyo majipu yaliyokomaa.